Kuleta umoja. Na mimi hapa ndugu zangu Waislamu nitaendelea kulilia umoja wa umma mpaka pumzi yangu ya mwisho katika maisha yangu insha Allahu taala, kwa sababu umoja ni nguvu, na umoja ni Qur'ani, na umoja ni amri ya Allah, na umoja ni kilio cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na mashekhi wetu wa Oman. Ombi la Waislamu wote ulimwenguni, ndugu zangu Waislamu, ombi letu sisi Waislamu wa kawaida kwa mashekhe wetu kwa ujumla, hakuna kazi muhimu tunayowaomba mashekhe wetu, mamufti wetu dunia nzima kuliko kuleta umoja uliopotea. Kwa hiyo tunaombeni mambo kadha. La kwanza, wekeni madhehebu zenu kando tunapoutafuta umoja, kwa sababu madhehebu ni sababu ya kukusanyika, ni sababu ya umoja. Madhehebu ni rehma, sio sababu ya kuuana na umwagaji wa damu. Jambo la pili, kuweni Waislamu tu mnapotafuta umoja. Mnapozungumzia umoja, kuweni Waislamu tu. Usemi madhehebu yangu kwanza, kwanza madhehebu, mimi nakuja nikiwa natangaza dhehebu langu. Hapana. Mnapotafuta umoja, kuweni Waislamu na ni Waislamu tu. Jambo la tatu, tangulizeni sababu za kutukusanya, nazo ni nyingi. Mungu wetu ni mmoja. Nguzo za Uislamu zote ni zile zile. Nguzo za imani ni zile zile. Kibla yetu ni moja. Qur'ani yetu ni moja. Mtume wetu ni mmoja. Dini yetu ni moja. Sala ni zile zile tano. Ramadhani ni ile ile. Tunahiji Maka kule kule. Na mengi yanayotukusanya. Nikiyataja nitayataja mpaka asubuhi, lakini yanayotufarikisha ni madogo, machafu, mabovu yasiyofaa. Jambo la tatu au jambo la nne, samahani, kama mtashindwa, ndugu wanachuoni wetu wa ulimwengu mzima, channel ya Istiqama inawaelekea wanazuoni wote watakavyokuwa. Kama mtashindwa kuleta umoja uliopotea, acheni sababu za kutufarikisha, zimeleta mafua na mvundo puani. Acheni sababu za kutufarikisha, imetosha is imetosha, basi tena. Jambo la tano, fanyianeni dhana njema nyinyi kwa nyinyi wanazuoni wetu, mfanyie dhana nzuri. Hakuna mwanazuoni anataka kwenda motoni, shekhe. Kila mwanazuoni anajitahidi kwa kadri alivyoielewa Qur'an na Sunna ili aifikishe. Kwa hiyo mnapozungumzia umoja wa umma, jitahidini mfanyiane dhana nzuri. Huyu aliye mbele yangu huyu anifanyie dhana nzuri, na mimi namfanyia dhana nzuri, tutafika. Jambo la sita, lengo lenu la kwanza liwe ni umoja wa umma katika mikutano yenu. Wakati wa kunyamaza umekwisha. Mikutano ya kuzungumzia hili na lile kwanza yastopishwe. Zungumzieni umoja wa umma, wanachuoni wetu. Tumechoka mfarakano. Nafikiri Waislamu wote ulimwenguni wataunga mkono kipindi hiki kwa kiwango kikubwa sana, na mimi nakuungeni mkono. Asalamu alaykum. Naam, naam. Tuungane mkono katika kuelekea wanazuoni wetu watuletee umoja ambao wameupoteza baadhi yao na sio wote.